Vipi? Mbona umeniita huku nje? Si tungeenda kuongelea ndani au tungeenda chumbani kwako? Sasa mbona umeniitia nje? Unataka uniambie nini? Niambie sasa.
Punguza sauti kidogo, nataka nikwambie kitu. Sawa?
Sawa, nakusikiliza. Kitu gani hicho? Niambie.
Iko hivi, nisikilize. Naomba ufanye jambo moja. Nenda kwa dada yako ukajilegezelegeze, ujishushe. Si unajua maana kujishusha, lakini ukajaribu kumpeleleza. Nimeona kama ana furaha furaha hivi, yaani wanataka kwenda sehemu, lakini sijajua kitu gani kinachoendelea. Naomba ufuatilie ujue kwamba ni kitu gani kilichowapa furaha kiasi hicho, na uniambie kuna kitu gani ambacho alichokipata shemeji yako, ila umpeleleze dada yako. Dada yako ndo atakwambia kila kitu. Hebu jitahidi, wewe ni mwanamke bana, utajua namna ya kumshawishi ili akwambie, sawa? Akishakwambia wewe ndo unakuja kuniambia mimi sasa, na ukishaniambia kila kitu ndo utajua kwamba uko pamoja na mimi kweli. Wewe nenda kwanza ukapeleleze, maana mimi kuna vitu ambavyo sijavielewa. Nilikuwa naongea na Shomile, nikaona kama wanapeana sign hivi, yaani walikuwa wanapeana ishara kwamba wanataka watoke, yaani wanataka waende bichi, ila inaonekana kuna kitu kizuri kinachoendelea kati yao.
Hilo ni dogo kwangu. Sasa hivi tu unakuja.
Yes, kibaraka wangu kafanya kazi.
Mzee wa kazi, katunzi mwenyewe, tapeli wa matapeli. Najua ulinidharau sana, ulinishusha sana. Sasa nakupa wiki moja tu, wiki moja naingia kazini rasmi sasa. Naomba uniandalie mzigo wangu, naomba uniandalie pesa yangu. Nahitaji majibu ya vitu viwili tu, pesa au mke wangu. Ukinipa mke wangu ana, sina tatizo na wewe. Ukinipa pesa zangu, sina tatizo na wewe. La sivyo utaukimbia mji rasmi. Narudi kazini sasa. Kazi kwako mzee wa kazi, kazi kwako mzee wa kazi. Maneno maneno, kiboko yake ni mimi. Ujanja ujanja, kiboko yake ni mimi. Najua mji ulinimisi sana kama Dar es Salaam ulivyomisi Makonda. Ushanielewa?
Kwa hiyo umekuja hapa kunitishia maisha, si ndio? Nashukuru sana. Alafu uzuri nilivyokuona tu, usidhani kwamba nilikuwa sijakuona. Nilivyokuona tu kwa mbali, nikawa nimeweka simu yangu oni. Wewe utajua nini kinachoendelea. Na uzuri wa simu yangu mimi huwa inarekodi matukio yote yote yote. Asante kwa kunitishia. Mimi najua hapo unaniongezea hela tu. Mambo ya mke, mambo ya pesa, hayo yalishagapita. Wewe ulihonga pesa kwa tamaa zako, ulichezea kazi kwa tamaa zako. Sasa mimi nikufanyeje sasa? Shauri yako, endelea kunitishia kabisa. Ikibidi unichome visu au nitishie bastola, nitishie tu kaka. Kaka tisha, endelea endelea.
Kwa nini kwa sasa umekuwa mzito sana kuhusu kunijibu swala langu la kuhusu kunioa? Kwa nini mme wangu? Au kwa sababu umeshakipata ulichokuwa unakitaka tayari? Sasa mimi sina thamani. Mume wangu, tulienda nyumbani vizuri, tukajitambulisha, wazazi wangu ukawafahamu, na tulikuwa tuna furaha. Lakini baada ya hapo lile swala liliyeyuka, mme wangu, sijui liliishia wapi. Hata kama ulijua baadhi ya mapungufu yangu, kwamba eti mimi nilikudanganya, wazazi wangu wana mapungufu. Hayo yote mme wangu niliyafanya kwa sababu nakupenda. Sitaki kukupoteza wewe mme wangu. Nilifanya hayo yote kwa sababu nakupenda, ili kulinda penzi letu. Mume wangu, nakuambia yote hayo kwa sababu nakupenda. Nakupenda sana mme wangu.
Ni kweli yale wasema. Vile unasema ni kweli. Tulipanga mipango mingi sana, lakini ilijitokeza dharura ambayo nilishindwa kuhimili katika moyo wangu. Unajua unaweza kumpenda mtu sana kutoka moyoni, lakini akafanya kitu mchukie zaidi kutoka moyoni humo humo. Nataka nikwambie kitu moja.
Moyo wa mwanadamu huwa ni mmoja. Moyo huo huo una uwezo wa kupenda na moyo huo huo unaweza kuchukia. Hawezi akasema mtu eti kwamba anakupenda halafu akasema eti kwamba mara anakuchukia. Moyo huchagua jambo moja. Kama ni kupenda ni kupenda, kama ni kuchukia ni kuchukia. Sasa kama waona hivyo, basi jua kuna kitu imenichukiza sana.
Aha, unataka kuniambia kwamba kwa sasa unanichukia sana? Niambie basi Joo wangu, kwa sasa unanichukia sana? Kwa sasa hunipendi? Niambie basi, niambie nijue, niambie nijue.
La hasha, si kama nakuchukia. Nakupenda sana, ndio maana bado niko na wewe, ila nachukia matendo yako, nachukia urongo, nachukia kutokujiheshimu kwako. Hivyo ndo vitu navyovichukia kutoka kwako. Niseme tu kweli kwamba nashindwa kuzizuia hisia zangu. Kuna wakati na kuna wa muhimu sana, lakini kuna wakati unaniumiza sana hadi najuta kwa nini niliwahi kuwa na wewe. Usinifanye niumie, na ili unifanye nisiumie, yafaa uwe mkweli. Ukizungumza jambo uwe unamaanisha, usizungumze urongo kwa sababu ya maslahi fulani. Wakati mwingine pesa huwa sio kitu kwa mwanadamu, maisha ndo kila kitu. Mtu aweza kuwa na pesa lakini akaishi kwa tabu, na mtu anaweza asiwe na pesa lakini akaishi kwa furaha. Assalamu alaikum warahmatullahi. Bwana Abdallah, habari za siku nyingi. Waalaikum salamu Ustadhi Juma. Shehe wangu, habari za siku nyingi shehe wangu. Naona leo umekuja kunitembelea. Ni miaka sasa hatuonani. Nakumbuka mara ya mwisho tulionana wakati tunafanya mipango ya kuoa kijana wangu Kazola. Mpaka sasa hatujaonana tena, na tunapotezana sana kwa sababu sina watoto wadogo wanaweza kuja kusoma kwenye chuo chako cha madrasa. Karibu tupo nyumbani kwa kijana wangu. Sio umejuaje kwamba niko hapa? Ni kweli kabisa. Ni kweli tuna kipindi kirefu hatujapata kuonana, lakini uwepo wako hapa nilipewa taarifa na kijana wako. Utanisamehe kama taweza kuwa nimevuka uhuru wako kuweza kuingilia maamuzi yenu kama familia, lakini jambo lililonileta hapa ni jambo moja tu. Kuna jambo ambalo aliniambia Kazola, kwa sababu Kazola ni kijana ambaye namwamini sana, ni kijana ambaye naishi naye vizuri na amekuwa msaada mkubwa sana kwenye chuo changu cha kuhifadhi Qur'ani. Amekuwa akitoa misaada mbalimbali. Wewe ndio kweli hatuonani mara kwa mara, lakini yeye tunaona karibia kila Ijumaa lazima afike pale kituoni na kutoa msaada mbalimbali kwa wale vijana wanaosoma pale na kuhifadhi Qur'ani. Kwa hiyo kuna jambo ambalo limenileta kwako, nahitaji tulizungumze kiungwana, na jambo lenyewe ni la kijana wako, anakulalamikia na kukutuhumu sana sana tu. Ananituhumu? Ananituhumu kwa lipi tena? Mbona mambo mageni tena? Mimi najua kwamba umekuja kwa ajili ya ugeni, kumbe umekuja naye kwa ajili ya kusuluhisha mambo ya kutuhumiwa. Sasa mimi natuhumiwa na nini? Hebu niambie natuhumiwa na nini?
Ah, shoga yangu, kwanza samahani, nimekuita hapa. Kuna jambo nahitaji nikushirikishe. Nahitaji unisaidie. Nahitaji kampani yako. Nimepigiwa simu kituo cha polisi. Mamangu amekamatwa. Hata sijui amekamatiwa nini. Sasa nahitaji twende wote wawili tukasikilize amekamatwa kwa kitu gani, au mamangu amekutwa na nini. Tukasikilize tu ili tujue tunamsaidiaje au tujue tunafanya nini. Nakuomba rafiki yangu, twende. Ah, shoga yangu, usijali, we jiandae twende. Tutaenda wote, usijali kabisa. Lakini nachojiuliza mimi, amefikaje kituo cha polisi? Au alienda kunishtaki mimi ile siku nilivyomzaba makofi mawili matatu? Huenda alienda kunishtaki, wameamua kumshikilia ili waweze kunikamata mimi. Lakini mimi sihofii chochote kile, nishazoea zali. Jiandae twende, nitaenda kujua tu huko. Kama ni la kwangu nitalishikilia mimi kama mimi, na kama ni la kwake nitamsaidia.
Jiandae twende.
Karibu sana kaka, habari za siku nyingi. Kwanza hongera sana kwa kuweza kufaulu katika hili. Unajua mara nyingi sana mtu anapokuwa amesimamishwa kazi huwa anategemea mambo mawili tu: kufanyiwa uchunguzi ama kufukuzwa kazi kabisa, au kufunguliwa mashtaka wakati mwingine. Lakini wewe umefaulu kwa kweli kwa kiasi fulani. Inafaa mshukuru sana RPC, amekusaidia kweli. Karibu, sisi tupo tunaendelea na kazi. Karibu sana kaka.
Ya, ni kweli kabisa, ni kweli. Nashukuru mno mno. Hata mimi kwa kweli sikutegemea kama ningeweza kurudi kazini. Nimelia sana hii nafasi niipate, lakini nashukuru mambo yako vizuri. Vipi, kuna mapya gani hapa kazini? Unajua wiki ijayo tunaanza kuingia kazini, kwa hiyo nimepewa siku 3 hadi 4 hivi za kupumzika niweze kujiandaa niingie kazini. Kuna kesi gani nzito ambayo inatakiwa nianze nayo?
Aha, sawa sawa. Kuna jambo moja, kuna kesi ya dada mmoja, kesi ya unyanyasaji wa kingono, na kesi hiyo inamhusisha mama mmoja mtu mzima na mganga ambaye hatujamkamata tayari bado. Nadhani sasa hii itakuwa kazi yako ya kwanza kuifanya. Yule mganga itabidi awekwe chini ya ulinzi. Kwa hiyo nadhani utakapoingia kazini, hiyo ndio itakuwa kazi yako ya kwanza. Tunahitaji kumweka chini ya ulinzi huyu mganga, tuwezi kumhoji zaidi.
Dada, mbona hatuambizani? Yaani nakuona una furaha furaha kama unataka kutoka vile. Kwa nini lakini leo una raha hivi? Hafa tushirikishani dada. Kuna nini? Yaani leo una raha wewe? Hebu niambie dada yangu. Kwa nini una furaha hivi? Hafu na shemeji namuona na yeye ana furaha tu. Hii jamani, nishirikishe basi na mimi dada. Ah, mdogo wangu ni kweli, yaani nina furaha sana. Yaani mimi na shemeji yako kwa kweli tuna furaha, tunamshukuru Mungu. Hapa nina haraka haraka, nataka niandae chakula, tunatoka kidogo na shemeji yako, naenda kumpongeza. Amepandishwa cheo huko kazini kwake anakofanyia, yaani amepata cheo cha juu sana. Sasa naenda kumpongeza mimi kama mke wake. Akipata yeye na mimi nimepata. Furaha yake ni furaha yangu mimi. Kwa hiyo, yaani tuna raha mdogo wangu. Yaani tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana alikotutoa ni mbali. Tulikuwa wafanyakazi wa kwenye nyumba za watu. Sasa hivi tuna maisha mazuri, tuna afya nzuri, lakini najua yote Mungu ameamua kutupa kwa sababu sisi tunapendana. Dada vipi? Nani dadako? Kuna tatizo dadangu? Kwani kuna tatizo dada?
Kuna nini tena huko? Kuna nini huko nje?